Hello guys, welcome back to my channel. Siku ya leo tutakuwa tukizungumza kitu, title ya siku ya leo inakuwa inaitwa How to predict your period easily. How to predict your period easily. Hello guys, welcome back to the Diaries of Mom na mimi host wako G. Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia maswala ambayo ni swala ambalo linatukwaza sana au tunali experience sana wanawake au watoto wa kike kila mwezi. Ni tutaongelea jinsi gani unaweza kupredict period yako inakuja lini. How to predict your period easily ndio topic yetu ya leo. Tutaongelea swala moja kubwa ambalo limebeba vitu vingi vidogo vidogo ambavyo most of the time vinatuchanganya. So nataka niongee nawe kuhusu, ulishawahi kukaa ukajiuliza mbona almost kila mwezi ninakuwaga ninaumwa, kila mwezi naumwaga kichwa ambacho kila nikipima malaria sina, HB iko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini ninaumwa sana, naumwa kichwa, naumwa mwili. Au kuna wakati unafika unakuwa tu una zile crying spells, unajisikia kulia, unajisikia huzuni, unajisikia vibaya. Hizo zote ni dalili ndogo ndogo ambazo zinakuelewesha kwamba period yako inakaribia kuja. So kaa na mimi mwanzo hadi mwisho wa video ujue kitu ninachokiongelea ni nini na jinsi gani kitakusaidia wewe kujiandaa, mama yangu, jinsi gani kitakusaidia wewe kujiandaa, kwa sababu ukishajua mambo ambayo yanatokea kabla ya period, utajua ni kitu gani una expect, uta expect kwamba utapata period yako. So stay tuned ujue ni dalili gani hizo ambazo zitakusaidia ku predict menstruation yako inaanza lini. Okay, so guys, hizi dalili zinaitwa premenstrual syndrome kwa neno la kimedical au ni English term. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni dalili za awali kabla ya period, kabla ya hedhi yako kuanza. Ni dalili ambazo unazisikia. Na hizi dalili huwa zinatokea, chanzo chake kikubwa ni mabadiliko ya hormone kwenye mwili wako. Ile siku zako, zile cycle yako ile ya siku zako, labda una cycle siku 30, 28, kuna mambo mengi na changes nyingi zinatokea. Kwa zile hormones zinapotokea na changes nyingi zinatokea, ndo mambo haya yanakuja pia kutokea, hizi dalili zinakuja kutokea kwako. Na ukizijua hizi dalili itakuwa rahisi sana kwako kujiandaa, kujua kwamba karibia naingia period. Utajiandaa kwa kila kitu na utakuwa tayari, utakuwa comfortable kwenye period yako, utakuwa confident na utakuwa msafi, kwa sababu utajua baada ya siku kadhaa mimi nitakuwa period. Kwa hiyo ni vizuri ukishazijua hizi dalili, ni vizuri wewe uanze kuzitrack at least miezi 3 hadi miezi 6, ili ujue kabisa kwamba mimi hizi premenstrual syndromes, hizi PMS zangu huwa zinakuja wiki 2 kabla ya period, siku 3 kabla ya period, wiki 1. Most of the time hizi premenstrual syndrome huwa zinaanza siku 3 hadi wiki 2 kabla ya period. Kwa ya hizo ndo premenstrual syndrome. So kama nilivyokuambia, premenstrual syndrome ni zile dalili zinazokuja kabla ya period, na most of the time zimegawanyika au zina affect sana sehemu kuu mbili za mwili: mwili wako physically na emotion state yako, hali ya kihisia zako. Tukija kwenye hali ya kihisia, hii ni kitu ambacho kiko common kwa wachache ambao wamepata elimu au wamebahatika kujua. Ni rahisi sana wanajua, yani ni rahisi sana wao kujua na kujiandaa kwa ajili ya period zao, kwa sababu katika emotion state PMS inakujaje? Dalili hizi zinaweza zikawa wewe ukawa na crying spell, unajisikia kulia, mtu anaweza tu asikusalimie, au mtu akachukua kitu chako bila kukwambia, kitu ambacho normally isingekuwa unakaribia period, isingekuwa muda ambao hormone zako zimechange, ungechukulia poa. Mtu anaweza akaja akachukua tu kitanda chako, akasahau kakitoa chumbani kwako, kakiacha chumbani kwake. Wewe hilo tukio linaweza likakuuma sana ukaanza kulia. Hizo ndo tunaita crying spell. Yani ni spells, yani kwa Kiswahili sijui zina, yani sijui nikuelezeaje vizuri kwa Kiswahili. Ni ile emotion state kwamba wewe kitu kidogo unajisikia kulia, au unaweza ukaamka unajisikia kulia.
Yaani umeamka kabisa unajisikia kuna kitu hakiko sawa na nini, ukaanza kulia. Kwa wanaosali anaweza akaamka akaanza kusoma Biblia, akashangaa ile feeling imeenda. Lakini kwa sababu ni hormone, tena baadaye unakuja kukaa unaanza kusikia tena, unaanza kuhisi ni kitu kikubwa kibaya kinaweza kikatokea, lakini most of the time inakuwaga ni cycle yako. Hormonal changes zinazotokea ndio zinakuletea hicho kitu. Lakini sijasema kwamba ukisikia vibaya unaamka unajisikia hivyo vibaya unasikia kulia usisali. No. Still mimi ni binadamu na bado na spiritual side yangu. Sali. Yaani kitu chochote ambacho kinakuja kwenye mwili wako katika hali ya kiafya, involve mazingira yote mawili. Omba, ukimaliza nenda katafute msaada wa kiafya. Kaseek attention ya daktari au nurse au midwife ambaye huwa una contact naye, au kama ni hospitali, nenda hospitali kajue tatizo ni nini. Hiyo ni ya kwanza kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa emotion state yako. Kitu cha pili inaweza kukuletea mood swings. Unaweza ukawa na furaha sana au ukawa na hasira sana au ukawa mkorofi, yani ile irritability. Mood swings ni ile sense ya kwamba mood yako haiko stable, kwamba haijulikani kwamba leo umeamka una furaha, haijulikani kwamba leo umeamka una hasira, au haijulikani kwamba leo umeamka hutaki chochote. Yani una muda, unakuwa kama una mental illness, unajua unakuwa ghafla una hasira sana, ghafla una furaha sana, au kama PMS zako zina last for one week, unaweza ukawa na siku 2 au siku 3 au moja ambayo uko fully, uko happy. Kesho yake una hasira, uko irritable kirahisi sana. Mtu akikwambia kitu kidogo uko tayari kugombana, uko tayari kupigana, uko tayari kutukanana, hivyo. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kwamba PMS yako uko muda ambao una PMS na period yako iko karibu kuja. Kitu kingine ambacho unakuwepo nacho kama nini, upande wa saikolojia yako, pia ability yako ya kuconcentrate. Unaweza ukawa uko darasani lakini unavusha mawazo. Yaani unavusha mawazo, unajishangaa hizi siku mbili, yani tangu jana na juzi, kila nikikaa nikimsikiliza mwalimu sielewi. Kumbe yani ni kwamba hormone zako hazijakuweka katika mazingira ambayo unaweza kuconcentrate. Kwa hiyo pia poor concentration inaweza ikawa moja ya PMS ambazo mwanamke anaweza akazi experience. Kitu kingine ambacho kinaweza kikawa emotional disturbance, kinaweza kikawa kuvurugika kwa pattern yako ya kulala, sleeping pattern changes. Unaweza ukawa muda ambao una approach period PMS zimeanza, unaweza ukawa unakosa kabisa usingizi. Unashangaa wiki hii nikilala havilaliki, mchana siwezi kulala, usiku siwezi kulala. Au unaweza kushangaa uko sleepy all the time, yani muda wote unasinzia, yani popote darasani unasinzia, kazini kama ni mezani unasinzia, au unatembea ila haujisikii. Yani kitu kikubwa unachokiwish ni kwamba wewe ulale. Hiyo ni mojawapo ya emotional changes au psychological change inayotokea muda ambao una approach period. Kwa hiyo ukisha experience kwamba emotional una change kama hizi au zingine zozote ambazo umezitrack at least kwa miezi 3 mfululizo, umezi experience kabla ya period, hii kitu itakusaidia sana kupredict kwamba aha, nikishaanza kusikia hivi, baada ya siku 2 3, baada ya wiki au wiki 2 nitakuwa nimeanza period. Kwa hiyo hayo ni ilikuwa mambo machache niliyokuandalia kuhusu emotional au psychological changes muda ambao utakuwa na PMS, premenstrual syndrome, dalili ambazo zinakuwa zinakuelekeza kwamba baada ya muda fulani utakuwa una experience au utaanza period. Dalili nyingine hizi ni physical changes ambazo utakuwa una experience. Common sana ni kwamba matiti kuvimba au kuwa yana uchungu, yanakuwa na maumivu, yani ni breast enlargement au tenderness. Unashangaa matiti yamevimba, sometimes hata kuwasha au chuchu zinawasha sana. Yeah. Na ukiangalia hii kitu labda inakutokea kila mwezi siku 3 kabla ya period au siku 5 kabla ya period. Kwa hiyo hii itakusaidia kupredict your period kwa sababu Umeshaona miezi 2 kabla, miezi 3 nyuma, kila chuchu kiniwasha, baada ya siku 2 naanza period. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kujipanga kuanza kutembea na vitu vingi nimevitaja kwenye video iliyopita. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuanza kujipanga kwamba aha, matiti yameanza kuwasha, usianze kuogopa. Wengine kila matiti ya kivimba, kila matiti ya kiuma wanakimbilia pregnancy test. No, sometimes unatakiwa tu ucheki kalenda yako. Oh, ni tarehe 20, last month nilikuwa period tarehe 25, maybe hizi siku 5 kabla au hizi siku 3 kabla ndo nijiandae, period yangu inaweza kuja muda wowote. Kitu kingine inakuwaga ni chunusi. Chunusi na yenyewe ni kitu kama ni mtu akiona tu chunusi anajua hadi jioni nitakuwa nimeshapata period zangu, au hadi kesho asubuhi nitakuwa niko period, au baada ya siku 2 nitakuwa period. Chunusi nayo ni kielelezo kingine kizuri ambacho huwa kinasimama kujulisha mwili wako, kukujulisha kwamba wewe una expect period yako baada ya muda kadhaa. Kitu kingine ni headache. Headache ni kitu ambacho mimi huwa kinanisumbua. Ni headache ambayo unaumwa headache ambayo unaumwa kichwa kizima kinauma hadi hivi inauma. Kwangu huwaga ni very severe headache. Sijui kwa wengine huwa inakuwaje, ila headache ni kitu ambacho ukikisikia tu unajua aha, siku 3 mfululizo ninaumwa kichwa, siku 3 mfululizo nakunywa Panadol. Ni vizuri pia kuzitreat hizi symptoms kama utakuwa ziko severe. Yaani ukiona unaumwa sana kichwa au unaumwa sana mgongo, ni vizuri kuchukua antipain ya kawaida kama paracetamol, meza paracetamol kupata relief, kwa sababu unaweza ukashindwa hata kufanya mambo yako. Kama kichwa kinakuuma sana, kiuno kinauma sana, unaweza pia kufanya mambo yako. Lakini kama kimekuuma siku 2 siku 3, hii pia itakusaidia kupredict kwamba your period are very near, karibia unaingia period. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Kitu kingine kinaweza kikawa ni bloating, tumbo kujaa, yani tumbo lako limevimba kama vile umeshiba masaa yote. Sawa, hii inaweza ikaanza commonly, watu wengi hii waga inawapata wiki 2 kabla. Mtu unashangaa uko kwenye diet, unakula vizuri, last week tu ulivaa high waist uka snatch na ka crop top, tumbo limekaa fresh, lakini hii wiki hii ya mwisho karibia na period yako unashangaa tumbo lako ni kubwa. Yaani tumbo hata ukijinyima kula, hata ukifanya mazoezi, ukivaa mkanda, ukija kuachilia bado tumbo lako lipo kubwa vile vile. Just know hiyo ni PMS. Hiyo ni PMS. Ni moja ya syndrome ambazo zinakuonyesha your period is near. Ni moja ambayo inakusaidia kupredict period yako. Kwa hiyo hizi kitu kama so severe ni nzuri sana kuwepo nazo, kwa sababu haitakufanya wewe uwe surprised kwamba out of nowhere uko barabarani, uko date, uko wapi, period imeanza bila wewe kujiandaa. Hapana, hautaweza kufanya hivyo kama utaweza kufuatilia vizuri PMS yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na kuna vingine vinakuwa kama vile uchovu. Mwili una uchovu, yani una uchovu. Hii uchovu unaweza ukaichanganya na ule usingizi ambao unakuwa zile ile una feel sleepy all the time. Lakini sometimes ni uchovu. Yani uchovu unajua unakuja kwenye form ambayo kama maumivu ya mwili, yani hali fulani ambayo sio kawaida. Hiyo nayo pia uki-experience na una uhakika kwamba umeisikia kwa miezi 2 3 kabla, jua hiyo ni PMS. Kwa hiyo ina predict period yako iko close. Kwa hiyo wewe utajitahidi na utajiandaa vizuri. Nasisitiza uangalie video iliyopita kwa sababu itakufanya ujue jinsi gani ya kujiandaa na period, jinsi gani ya kukufanya uwe tayari, uwe clean, uwe comfortable na confident kwenye period yako. Kitu kingine cha mwisho kinaweza ambacho watu so common kukinotice ni change in libido. Libido. Change in libido. Mnaojua libido mnajua. Change in libido ni kwamba kuna mabadiliko ya kihisia, ya hamu ya kujamiiana. Sexy drive, yani kunakuwa kuna change in sexy drive. Unaweza ukawa uko very high, yani uko na mudi kiasi ambacho sio cha kawaida normal yako, au mudi yako ikawa iko depressed, imeshuka kuliko kawaida. Kwa hiyo kama mtu ambaye umejizoea Unajua umesha track zako, dalili zako za kabla ya kuingia period ni zipi, utajua ya okay, this is one of PMS, ninatakiwa kujiandaa, ninunue pedi, nifanye nini, niandae nguo za kuvaa labda this whole week, ni arrange safari zangu zitakuwaje, hivyo. Kwa hiyo hizo ndo vitu common sana. Kitu kingine pia ni kupata constipation, kupata choo kigumu au kukosa choo au kuharisha. Sawa, kwa sababu hormones zina affect karibia kila system ya mwili. Kwa hapa kwenye system ya chakula unaweza ukapata choo kigumu au usipate choo kabisa, constipation hiyo, au ukapata diarrhea, kitu ambacho ni kuharisha. Kwa hiyo unaweza kushangaa siku mbili tatu kabla unaharisha. Sio kuharisha ile mfululizo, yani kabisa ile unaharisha hadi unaishiwa nguvu, unaishiwa maji. No, unaweza ukawa unapata kila ukitaka kujisaidia unapata loose stool. Yani choo chepesi. Choo chepesi chenye maji maji yani. Hivyo sio lazima uharishe mara 6 kwa siku. No. Ukishaharisha kuanzia mara 3 kwa siku, hiyo tunaita ugonjwa wa kuharisha. Unatakiwa uende hospitali ukatibiwe au jikorogee ORS. Kama inazidi zaidi ya hapo, uende hospitali ukacheki choo, ucheki kama kuna infection, utreat infection. Otherwise unaweza kutumia ORS, yale maji ya kuchanganya. Yeah, uka maintain electrolytes zako, uka maintain fluid kwenye mwili wako, usipate shida zaidi. Unaweza pia ukawa na joint pain. Unaweza ukajiona yani una dalili zote za malaria, kwa sababu hapa kwenye PMS kuna headache, kuna joint pain, kuna nini, kuna fatigue, mwili hauna nguvu, yani mwili haueleweki, yani sijui nielezaje, mwili haueleweki. Plus hii ya mwisho sasa, joint pain, unaweza ukawa unacheki malaria kila mwezi. Kwa kitu muhimu kujua hapa ni kwamba unaweza ukaumia mifupa au ukaumia hizi muscles, nyama, muscles. I don't have muscles. So yeah, unaweza ukawa unaumia hivyo. Kwa kitu muhimu ili usiwe unahangaika kila mwezi kwenda kupima, kila mwezi kwenda kupima. Mimi naomba nikushauri ni kwamba kila mwezi, yani kuanzia mwezi huu, yani kuanzia this day unaona hii video, jaribu kutrack period yako. Sawa? Ukishaona kwamba sasa hivi hii ni wiki moja kabla ya period, labda unajua next week utakuwa na period, anza kunotice. Unaweza kuandika hata kwenye diary yako au notebook ya simu, zile zinaitwaje, notepad, au kwenye kalenda yako. Kama unatumia zile apps za period tracker, wana option nzuri sana pale za kuandika dalili ambazo ulikuwa nazo. Kwa hiyo ni vizuri ili ujue PMS zako zikoje, uweze kupredict period yako na kujipanga katika mambo yako mengi. Ni vizuri utrack hizi PMS kwa miezi 3. Kwa hiyo kuanzia leo umeona hii video, it doesn't matter ni baada ya miaka mingapi utaona hii video. Kwa hiyo kuanzia leo jua siku yako ya period ni lini. Ukishajua siku yako ya period ni lini, anzia hapo. Rudi nyuma hata wiki 2 nyuma ilikuwaje. Kama huwezi, bado hujafika period, anza kujisikilizia mwili wako unatoa nini, unakupa ishara gani, unajisikiaje kuanzia sasa hivi. Angalia tabia yako inabadilika, mfumo wako wa kufunction, mwili wako jinsi ya kufanya unabadilika, hisia zako, reaction zako kwenye vitu, yani angalia jinsi gani una react na watu au una react na situation. Angalia mwili wako unajisikiaje, una maumivu, angalia matiti yako, angalia tumbo lako, angalia kama nilivyosema reaction yako, angalia emotional status yako, unajisikiaje au una reactije. Kwa hiyo usisahau PMS ni grupu la dalili ambazo zinakuja kabla ya period kukusaidia wewe kupredict when period yako itakuja. Na zinaanzia siku 3 hadi wiki 2 mtu anaweza kazi experience. Ni tofauti kwa kila mtu. So guys, hicho ndo nilichokuwa nimewaandalia leo. Nashukuru wewe uliangalia hadi mwisho wa video. I hope umejifunza mambo mengi. Comment below kama hii video ilikuwa helpful. Video itakayofuata itakuwa ni kuhusu jinsi ya kucalculate cycle yako ili ujue jinsi gani ya ku yani jinsi gani ya ku Yani jinsi ya kucalculate menstruation cycle yako, ujue siku gani danger days, ujue nini cha kuexpect within cycle yako, ujue changes. Siku ya leo nimefurahi kuwaletea swala zima la PMS, kitu ambacho ni common kinatusumbua wadada au wanawake au watoto wa kike, na tunakuwa tunakimbia hospitali mara kwa mara. So kumbuka PMS inaweza ikawa severe. Nikisema severe namaanisha inaweza ikawa iko serious sana, na kama kwako iko serious, usihofu wala usiogope kwenda kutafuta ushauri wa daktari au wa nesi wako au wa midwife ambaye uko karibu naye. Usisite ukiona kichwa kinazidi sana, ukiona maumivu ya mifupa au viungo yanazidi sana, usingizi unazidi sana, hasira zinazidi sana, tafuta njia ya traditional ways za kujicalm down au za kutuliza maumivu. Ila kama dawa hazisikii, relaxation therapies au exercise zote umejaribu ili mwili urelax, havifanyi kazi, usisite kufika hospitali kumuona daktari au nesi au midwife ambaye anakusaidia katika masuala, au gynecologist, mtu yoyote ambaye anaweza akakusaidia katika masuala yako. Ukae vizuri. I hope kila mtu ata stay healthy. Sio easy kuwa healthy, hata mimi mwenyewe ni health personnel, lakini ni challenge sana kuwa healthy kwa sababu kuwa unhealthy ni easy kuliko kuwa healthy. Kwa hiyo ya take care of yourself, angalia mwili wako, sikiliza mwili wako, unakuambia mambo mengi sana ambayo yatakusaidia katika vitu vingi sana. Sio tu kupredict your period, lakini hata kupredict ni nini cha kufanya, kupredict changes, muda gani wa kutafuta msaada wa kidaktari, utajua ukiusikiliza mwili wako. Ni hayo tu kwa leo. See you in the next video. Bye. Mwah.